Kremlin imesema kuwa mauaji ya mwanablogu mashuhuri wa vita Vladlen Tatarsky huko St. Petersburg ni kitendo cha kigaidi na ikanukuu kamati ya kupambana na ugaidi ya Russia kwa kusema kulikuwa na ushahidi unaohusisha Ukraine na shambulio hilo. Katika simu na waandishi wa habari, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alirejelea taarifa ya kamati na kuongeza, hiki ni kitendo cha kigaidi. Awamu hai ya uchunguzi sasa inaendelea, alisema Peskov. Tunaona hatua kali za kuwazuilia washukiwa. Wacha tuwe na subra na tungojee matangazo yanayofuata kutoka kwa huduma zetu maalum ambazo zinashughulikia hili. Siku ya leo Jumatatu, Russia ilitangaza kuwa imemzuilia Daria Trepova, ambaye ilimtaja mshukiwa wa shambulio hilo. Daria Trepova mwenye umri wa miaka 26 awali aliwekwa kwenye orodha ya watu wanaosakwa na Wizara ya Mambo ya Ndani na kukamatwa kwake kulithibitishwa na kamati ya uchunguzi ya Russia. Vyombo vya habari vya Russia vimeripoti kwamba Tatarsky alipatiwa sanamu muda mfupi kabla ya mlipuko huo, na kuna uvumi kwamba bomu lilikuwa limefichwa ndani ya sanamu hiyo. Makumi ya watu wengine walijeruhiwa pia katika mlipuko huo. Video zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha mlipuko na watu kujeruhiwa.